Wanafunzi wa shule ya sekondari Chokaa na maafisa utalii na maafisa wa halmashauri ya wilaya ya Chunya wakiongozwa na Petro Haule wamefanya utalii wa kutembelea bwawa la ufugaji wa samaki lijulikanalo kama kidimbwi linalopatikana katika kampuni ya Achimwene iliyopo Itumbi wilayani Chunya mkoani Mbeya. Katika ziara hiyo wamejifunza namna ya ufugaji wa samaki na matunzo na namna samaki wanavyoongezeka kutoka idadi moja mpaka nyingine. Pia wamejifunza namna ya utunzaji wa mazingira unaopelekea kuinua utalii wilayani Chunya. Moses Ezekia Mafunga ambaye ni meneja wa Achimwene Company ambaye ndiye alikuwa mwenyeji wa kidimbwi amesema.
Naitwa Moses Ezekia Mafunga, ni site manager wa Achimwene Company Business Group, ambapo tunashughulika na shughuli za madini lakini pia na utunzaji wa mazingira. Eneo hili nilipo ndani ya kampuni yetu tumelipa jina la Kidimbwi kwa sababu za shughuli za hapa. Tumetengeneza sehemu ya watu kuongea kama wana maongezi, lakini vile vile tumetengeneza bwawa ambalo maji yanayotoka mgodini yanakuja eneo hili. Kwenye bwawa hili kuna samaki ambapo tunapokuwa tunaongea unaweza ukaona unavua samaki kwa ajili ya kuchoma. Ukienda hapo juu utaona kuna jiko na tunawabanika, tunawatumia kwa chakula. Kwa hiyo ndicho ndio kubwa zaidi. Lakini ukienda upande mwingine tuna ufugaji wa kuku, tuna kuku mzinga kule ndani, tuna bata bukini, tuna sungura. Vyote hivyo tumeviweka tu sehemu ya kidimbwi kufanya pasiwe sehemu kiwa sana, pasiwe pakiwa. Kwa maana hiyo sasa watu mbalimbali wamekuwa wakija ili eneo wenye birthday zao, sikukuu, watu waliofunga ndoa wanakuja kupiga picha kama sehemu ya utalii. Wamekuwa wakifanya hivyo mara kwa mara na tumeachia milango wazi kwa ajili ya shughuli hiyo, licha ya kwamba tunafanya shughuli za madini, lakini tunafanya pia shughuli za kutunza mazingira.
Ni Paul Mtanzania mwenye asili ya Kitanzania. Usisahau kusubscribe kama bado, like, comment na kushare. Pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la SYV TV. Bye bye.